Wanajeshi takriban 18 wa Ukraini wamekamatwa na wamechukuliwa kama wafungwa katika eneo la magharibi mwa makazi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo, ambapo vitengo vya kundi la mapigano huko kusini vilichukua nafasi nzuri zaidi na vilishinda uundaji wa vikosi viwili vya jeshi la Ukraini vilivyoendeshwa kwa mitambo na ndege katika maeneo ya Siversk, Belogorovinka, Chasov Yar, Vasyukovinka na Yantarnoye huko mkoani Donetsk, ambapo mashambulizi takribani matatu ya Ukraini yalifanywa na adui. Pia vikundi vya mashambulizi vilirudishwa nyuma ambako Ukraini ilipelekea kupoteza takribani wanajeshi zaidi ya 280 wa kundi la 46 la anga ambako pia brigedi ilitekwa magharibi mwa Kurakhove. Jeshi la Urusi pia liliweza kuharibu kifaru, gari la mapigano la watoto wachanga, shehena ya wanajeshi wa kivita ya M313 iliyotengenezwa huko nchini Marekani, lori saba za kubebea mizigo, vipande viwili vya mizinga na ghala la risasi. Pia ulinzi wa anga uliweza kuangusha roketi sita za mfumo wa kurusha roketi wa HIMARS uliotengenezwa huko nchini Marekani na ndege zisizo na rubani 105 za mrengo wa kudumu. Na pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilibainisha kuwa jumla ya ndege 652, helikopta 283, ndege zisizo na rubani 39,723, mifumo 590 ya makombora ya kutungulia ndege, vifaru 20,290 na magari mengine ya kivita na 1507 ya kurusha roketi nyingi, lakini pia magari ya shambani 20,284 na silaha maalum 29 za kijeshi, bunduki 29 za kijeshi vimeharibiwa tangu wakati huo wa mwanzoni kabisa wa operesheni maalum ya kijeshi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Pia vikosi vya mapigano vya mashariki viliingia ndani kabisa ya ulinzi wa Ukraini na kushinda muundo wa vikosi vya Ukraini vya mechanized na viwili vya mashambulizi ya anga karibu na makazi ya Bogatri, Velikaya Novoselka, Razliv na Konstantinopol katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako pia mashambulizi ya vitengo vya mashambulizi ya adui yalifutwa na kusababisha Ukraini kupoteza takribani wanajeshi 160 katika eneo la mashariki la mapigano baina mwa vikosi hivyo. Pia taarifa za Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati inamaanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndiyo nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Zaidi ya hayo pia hasara za Ukraini ni pamoja na gari la kivita la Max Pro ambalo limetengenezwa huko nchini Marekani, gari na vipande vinne vya sanaa ikiwa ni pamoja na hawiza ya milimita 155 iliyotengenezwa Kipolandi ya Krabi inayojiendesha yenyewe. Vikosi vya Urusi pia viliharibu ghala la vifaa vya Ukraini na kituo cha vita vya redio na kielektronic. Na pia vitengo vya kikosi cha kaskazini cha vita vyenyewe vilishambulia vikosi vya Ukraini vya kikosi cha askari wa miguu wenye magari katika eneo la Volchansk katika mkoa wa Kharkov, ambako kwenyewe Kiev ilipoteza hadi wanajeshi 40, gari la kivita na kipande cha mizinga, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hivyo. Ambako pia kulingana na wizara hiyo, vitengo vya kikosi cha vita cha Dnipro vilishambulia wafanyakazi na vifaa vya brigedi ya Kiukrenia ya Mechanized katika eneo la Malaya Tokmachka huko mkoani Zaporizhia, ambako Kiev iliweza kupoteza hadi wanajeshi 70, magari 9 na kipande cha sanaa cha shambani. Vikosi vya kundi la mapigano la Magharibi vyenyewe pia viliboresha msimamo wake wa kimbinu na kuwashinda wafanyakazi na vifaa vya brigedi mbili za Kiukrania zenye mechanized katika maeneo ya Boguslavinka, lakini pia huko Zagoroikovinka na Petropavlovinka katika mkoa wa Kharkov, ambako wanajeshi hao pia walipinga shambulio la kukabiliana na kikundi cha mashambulio cha Ukraini, ambako adui alipoteza hadi askari 380, gari la mapigano la watoto wachanga HMMWV mbili zilizotengenezwa huko nchini Marekani, magari ya kivita, magari 8 na makombora 8 katika eneo hilo, ambako pia wizara iliongeza kuwa bohari 5 za risasi za Ukraini pia ziliharibiwa katika siku iliyokwisha kupita. Na pia vitengo vya kituo cha Battle Group Center vyenyewe viliimarisha nafasi zake za mstari wa mbele na kuwashinda wafanyakazi na vifaa vya brigedi 5 za mitambo, lakini pia brigedi moja ya Jiga, brigedi moja ya mashambulizi ya anga, vikosi viwili vya mashambulizi, brigedi moja ya askari wa baharini, brigedi moja ya ulinzi wa eneo, brigedi mbili za walinzi wa taifa na kikosi cha polisi cha kitaifa cha Ukraini katika maeneo ya huko Alekseyevinka, Andreevinka, Krasnoye, Shevchenko, Volikovo na kwingineko pia huko mkoani Donetsk, ambapo pia mashambulizi 13 yaliyofanywa na jeshi la Ukraini yaliweza kushindwa na vikosi vya Moscow. Aidha, Ukraini pia ilipoteza magari mawili ya kivita, magari matatu na bunduki mbili za kukokotwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema hivyo.